Poleni na mchezo.
Mchezo wa kawaida ndio.
Kipindi cha kwanza Simba Sport Club mlidominate mchezo.
Kaka, imeshatokea matokeo tuliyoyaona leo ndiyo yametokea.
Haya matokeo mliyatarajia?
Matokeo haya ndiyo yameishatokea. Niwaombe wana Simba tuendelee kuisapoti timu, tusubiri tujipange tena kwa msimu mwingine.
Tutaweza tukasema mmemaliza mwendo sasa.
Nani kaumaliza mwendo wakati mashindano bado? Umeumaliza mwendo wewe unayesema tumeumaliza mwendo.
Bado tunaendelea wekundu wa Msimbazi.
Simba bado ana mechi nyingi, bado ana mechi mbili. Ukiniambia Simba kaumaliza mwendo, hayo hiyo ni kauli ya kwako wewe. Mnyama bado yupo, Simba haibadiliki, itaendelea kuwa Simba Sports Club, wala haibadiliki kuwa chui.
Kwa maana ya kwamba bado na matumaini Simba kwenda
Sio nina matumaini, tuna bado mechi mbili. Umenielewa? Kwa hiyo matokeo tuliyoyapata leo, mpira una matokeo ya kikatili. Tumekubali, tumedraw, sawa.
Kipindi cha
Kwamba MWAKITALIMA mtavuka na alama 7.
Inshallah Mungu ndio anayejua.
Kwamba lolote linaweza likatokea.
Mungu ndio anayejua.
Tunamwachia Mungu tena, si wachezaji.
Nimekwambiaje? Kwa hiyo hao wachezaji wanacheza tu wenyewe au wewe unaishi bila Mungu? Eh?
Tunaishi na Mungu ila wachezaji.
Nimekwambia tunamwachia Mungu yaliyobaki.
Wapo ambao wanalalamika wachezaji hawajitumi wa Simba.
Nani analalamika mchezaji ajitume?
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema morali iko chini.
Nani anayelalamika? Na mimi sawa, kama morali iko chini sawa, lakini
Inaonekana fitness ya wachezaji iko chini sana.
wewe ndio unayesema kauli yako.
Kwa namna ambavyo Simba wanacheza
MWAKITALIMA, kitu gani ambacho pengine unaona leo kimewakosesha nyie alama 3?
Naam.
Mlidominate mpira, mlicheza vizuri.
Labda niseme tu kuna mistake ndogo ndogo tu. Wachezaji wengi ni wageni, wachezaji wengi ndio wameingia kwenye mfumo, lakini tunaiona timu imeperform, timu inafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunaiomba Mungu tu atujalie huko tunakokwenda, tunaweza tukavuka na hizo hizo alama mnazotaka nyie.
Lakini mmeridhishwa na viwango vya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa?
Alama 7.
Mimi nimeridhika na wachezaji, sijui umenielewa. Lakini mimi ninachosema tumeisha feli, tumeisha feli, tusubiri mwakani.
Imekuwa ni ngumu kupata
Sawa. Tumeisha feli, tusubiri mwakani.
mechi ya nne.
Nimesema tumeisha feli, tusubiri mwakani.
Ile kauli kwa Mkapa toki mtu.
Sawa, imeisha toka, tumesema tumeisha feli, tusubiriane mwakani.
MWAKITALIMA, kwani unaenda wapi sasa? Unaenda
Mimi narudi zangu nyumbani.
MWAKITALIMA, ni kama
mbona mapema sasa?
Mpira umeisha sana, baki huko unafanya nini?
leo
Ha?
Bado mapema sana.
MWAKITALIMA, kama una haraka.
Hapana, sina haraka.
Ya kusemaje kwa MWAKITALIMA?
Hatuna timu brother, kubaki tuna timu brother.
Sawa. Nimeshasemaje? Tumeisha feli,
Kiongozi anasema.
Brother, timu hatuna brother, ngoja nikwambia ukweli.
tusubiriane mwakani. Haya.